Habari ya muda na wakati kama huu, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Matumaini yangu siku zote hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Instagram page yetu ni Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa umetisha sana, kwa sababu utaungana na watu wengi ambao wanapata updates za burudani kama leo unavyotuona tukiwa katika mazingira ya studio. Kubwa lilotuleta hapa ni muziki na ni burudani kwa ujumla. Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza hivi karibuni, lakini siku zote Hatua TV ni watu wa reasoning na huwa hatupendi kukurupuka. Leo tukasema ngoja tuibuke studio kabisa ambako magoma mengi yanapikwa, ngoma nyingi zinaandaliwa. Tunafahamu kinachoendelea saizi kuhusu Sensema ya Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Harmonize, ikihusisha uibaji, mara unyang'anyaji na kuonewa kwa Baddest 47 akiwa na S2kizzy. Huyu ni producer, moja kati ya producers ambao wanafanya poa na tunafahamu tulishawahi kuzungumza naye. Kwa nini tupo naye leo? Ni kwa ajili ya kuzungumzia haki za Baddest, anazipata vipi? Je, kama pia alikurupuka alitakiwa afanye nini? Brother, mambo vipi?
I say fresh, mambo vipi bro?
Fresh fresh, kwema?
Da, tunashukuru Mungu tuko poa.
Binafsi nafurahi sana bwana. Kwanza hongera kwa studio nzuri, naona mambo yanaendelea, harakati zinaendelea.
Yeah, asante sana, shukran sana. Asante sana.
Yawezekana kuna mwingine mara ya kwanza leo anakuona, lakini kwa wanaokufahamu najua si mara ya kwanza tunafanya interview. Naomba tukumbushe kidogo tu majina yako ni nani, kazi yako, umeanza production lini, kwa ufupi sana.
Mimi naitwa Hamis Kamanda. Hamis Kamanda, production yangu nimeanza muda mrefu kidogo. Studio inaitwa Mwendo Records. Mwendo Records, yeah.
Sawa, Hamisi Kamanda, napenda tuende kwenye point moja kwa moja. Kumekuwa na lawama kubwa sana zikimhusisha brother yako, ndugu yako, mtu wako wa karibu S2kizzy ambaye ni producer vile vile kama wewe, kuhusiana na wizi ama kudhurumu kazi ya msanii Baddest 47 Komasava. Kwanza nianze na wewe moja kwa moja. Ninyi kama producers, unadhani shida inakuwa wapi mpaka mara nyingi sana hizi kashfa huwa zinakuja kwenu?
Umesema ni mwizi, sijaelewa hapo. Wizi umefanyika katika nini yani tuseme?
Kwa mfano S2kizzy ndo producer wa biti ama wa ngoma ya Sensema ambayo ni ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini Baddest 47 anasema idea ilikuwa ya kwake na ilitakiwa ile ngoma ifanywe kati yake yeye Baddest, Rayvanny na S2kizzy. Lakini cha ajabu ngoma limetoka, yeye kaenguliwa, kapachikwa Harmonize.
Mimi niseme tu kwamba unajua sisi binadamu bwana, kuna vitu ambavyo labda hatuvielewi, sawa, au kumtupia shutuma S2kizzy kwamba yeye ni mwizi, sijui, mimi naona sio kweli. Hivi unajua kwamba ma producers wote duniani, msanii ukienda studio kutengeneza wimbo, beat ni mali ya producer. Unafahamu hilo swala? Una uhakika? Na labda nikuulize tu swali, chorus ya Sensema nani aliimba hii kwenye ile ngoma ya mshikaji huyu ambaye inasemekana ameibiwa?
Zile ngoma zote mbili chorus kaimba S2kizzy.
Zote ameimba S2kizzy. Kwanza beat ni mali ya S2kizzy, chorus kafanya S2kizzy. Yaani kwamba nje ya kuchukua mali yake kuifanyia kazi au maelewano yake yeye na Baddest hatuyajui yalikuwa vipi, sawa, lakini still ile mali au ile project bado ilikuwa ni mali ya S2kizzy. Sio, umeelewa? Yaani mpaka hapo kwanza chorus tu na hiyo beat ni mali ya nani? S2kizzy. So
Lakini Baddest anasemaje? Wali create pamoja, na yeye ndo alitoa idea S2kizzy apite mle. Hii ipoje? Na S2kizzy amekuwa kidogo na vilawama vingi vya kwamba akachukua biti kamvisha huyu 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 hivyo. Kwa nini inatokea hivi sana kwa nyie producers? Shida ipo kwa wasanii au ni ninyi pia mpewi pesa ambayo mnahitaji?
unajua mimi ngoja nikwambie tu jinsi ilivyokuwa ile project, sawa. Mimi si producer. Mimi naweza nikajitengenezea beat hapa studio. Sawa sawa. Naweza nikajitengenezea beat studio. Nikapata mzuka wa kuimba, au wakati natengeneza beat studio pembeni kuna uwezekano kwa wasanii. Kwa mfano Rayvanny anaweza akawepo, au Baddest anaweza akawepo, au Alikiba anaweza akawepo, au unajua hivyo. Kwa hiyo sasa niseme tu kwamba baada ya mimi ku create beat, pembeni ya mimi alikuwa Baddest, si umenielewa? Kwa hiyo katika kutafuta mimi labda mzuko wa chorus, Baddest labda amenipa idea labda imba hivi bro, si umenielewa? Hivyo anapita na kweli inakaa, si umenielewa? Pia vile vile S2kizzy anaweza akasema anyway mwanangu, hiyo kitu imekaa. So empita mistari yako miwili mitatu na wewe umo. Umeona? Still bado nyimbo inakuwa sio ya Baddest. Ule wimbo ni wa S2kizzy. So umenielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu aliingia studio akaisikia ule wimbo aliimba Baddest, wasifikiri hivyo 100%. So umeelewa? Sio 100% ule wimbo ni wa Baddest. Kwa hiyo S2kizzy bado alikuwa ana asilimia za kumvua Baddest na kumweka nani msanii yoyote ambaye anamtaka. So umenielewa? Kwa hiyo chorus yake ameiacha, verse amempa Rayvanny. Rayvanny akasema da, hii project kubwa bro, wa jamaa noma, kama vipi niwekee. Mshikaji akasema haina noma, mimi nakuwekea. Mwisho wa siku Rayvanny akampigia simu Harmonize, mwanangu njoo usikie. Wamekuja wamefanya kitu kimetoka hicho hapo 100 100. Sio mimi nasoma. Na nadhani kwamba sidhani kama kuna cha Baddest mle zaidi ile idea ya chorus labda aliyempa S2kizzy ya imbe. Sio umenielewa?
Japo S2kizzy anasema yeye aliandika kila kitu kwenye chorus na beat, Baddest ni ile verse tu ambayo itakafanya na Rayvanny. Kwa nini tumemweka Harmonize tusimweke Baddest mwenyewe? Baddest analalamika kwamba alimcheki Rayvanny lakini Rayvanny alipotea, wakati Rayvanny naye analalamika kwamba Baddest ndo alichelewa kuingiza verse. Shida nadhani iko wapi hapa, kwa S2kizzy, kwa Harmonize alikimbilia project ya watu au Rayvanny mwenyewe?
Brother, yule Makonde hana makosa. Makonde hana makosa yoyote vile. Naweza nikasema hivyo kwa sababu yeye kapigiwa simu. Akusema yani akulala nyumbani kwake akasema kwamba eti kuna beat imegongwa au S2kizzy na project kali itakuja kufanya vizuri, ngoja nikimbilie. Hapana, yeye alikuwa hajui. Kwa amepigiwa simu, amekuja, ametia vocal, mtoto wa watu fresh na goma limesimama lile pale sensema. Umeona? Na sidhani kwamba ile verse aliyoandika Baddest ilikuwa ina 100% katika idea ya Rayvanny jinsi alivyopita. Unajua unapoingia studio na kusikiliza verse ya kwanza jinsi ilivyo, na mwenyewe anatakiwa ukifika pale ujue unafanyaje, yani uchekeche vipi mpaka goma likae sawa. Sawa. Kwa hiyo Harmonize alipofika, huyu bro kapita hivi na mimi ngoja nikae hapa. Hakuna kabila hili mshamba, okay, na wewe na mimi huko hakuna Makonde mshamba. Hakuna Machinga mshamba. Sio, umeelewa? Kitu hicho hapo kimekaa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba S2kizzy tuanze kusema si mwizi au si Rayvanny mwizi au Harmonize mwizi, ni uongo. Ni uongo.
Unadhani kama producer na experience yako miaka kadhaa uliokaa kwenye game, unadhani ni kitu gani ambacho alitakiwa akifanye Baddest, ama una ushauri gani kwa Baddest 47? Kwa sababu sisi mwisho wa siku wote ni vijana na tunatafuta riziki. Bahati nzuri S2kizzy alisema kama anajiona hiyo goma tayari ameshaiandikia atoe, kwa sababu mali bado ni ya kwangu ya beat na mimi ndo natoa ruhusa. Kama anahisi tumemdhulumu atoe goma lake. Unadhani ni sahihi kwa Baddest yeye kutoa ngoma saizi? Promotion ataiweza kama alivyoifanya kina Rayvanny? Nini akifanya kwa sasa?
Baddest la kufanya sema itakiwa atulie. Kwa sababu yote kwa yote wale ni mabrother, sawa? Na katika haki haina ubrother wala haina ubaba wala umama, sio, umenielewa? Katika haki. Lakini kwa mimi ushauri wangu sasa hivi Baddest atulie. Kama aliitwa na S2kizzy bro ambaye sasa hivi ndio namba moja katika ndani sawa, basi atulie tu. Kama alipata nafasi ya kukaa kwa S2kizzy bado anahitaji kukaa kwa S2kizzy, kwa sababu kipindi hichi brother anaruhusu watu ambao wanaofanyaje wenye vipaji kukaa nao ili mradi naye asilose, si umenielewa? Kwa hiyo mimi namuomba tu bro Baddest naye atulie, ajue nafasi yake ipo na kitakuwepo tu. Unajua hii kitu ingekuwa serious sana, Baba Levo aliongelea hili swala. Ingekuwa serious sana, gumu sana, Baba Levo angeongea mambo mengi sana. Mimi namjua bro yule. Sio, umenielewa? Bro akiamua kuzingua anazingua kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio jambo kubwa sana. Sio jambo kubwa sana useme eti sitakuja ku, hapana, sidhani. Na eti kuna wizi si umefanyika, hapana. Hizo ni mistake tu katika kazi. Hizi biashara, unajua hizi biashara ni za mtandaoni. Mtu anaweza akasikia hichi basi mtu akakuza kitu kimeenda hivi, umeona hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watulie, wajue wanafanyaje, na brother Baddest atulie, ajue Anafanyaje? Simple tu.
Hapo hapo kuna kitu alikizungumza Rayvanny kwamba tumefanya ngoma nyingi na wewe Baddest, we are brothers, na bado tutaendelea kufanya ngoma nyingi sana. Kitu kinachoonyesha kwamba ameamua iwe peace, yani hataki ugomvi kwenye hili. Umesema Harmonize hana kosa kabisa. Rayvanny pia ye mwenyewe anasema hana kinyongo na Baddest. Ingekuwa wewe ndo S2kizzy, ungefanyaje kati ya hawa vijana watatu sasa? Kipi ungekifanya? Hapa kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Baddest 47. As a producer, ungetumia busara gani?
Kwanza mimi huwaga napendaga sana haki. La kwanza kabisa baada ya kujua kuna mtafaruku umetokea, lazima niwapeleke katika haki. Na kila mmoja ajijaji katika nafasi yake ambayo analalamika. Je, hiyo haki hiyo iliyokuwa mbele yenu inaruhusu nyinyi mlalamike hivyo? So umenielewa? Kwa hiyo mtu akipata jibu atanifuata kwa muda wake, kama mimi S2kizzy ataniambia bwana brother, 1 2 3 tufanye hivi hicho. Kwa hiyo mimi naona pale S2kizzy kikubwa angewaacha tu. Umeona, kwa kuwa haki ipo inajieleza na ushahidi upo, na of course mimi nimesema kwamba still ile mali hata kama Rayvanny anaimiliki bado Rayvanny mwenyewe hana sauti kwa S2kizzy kutokana na ile mali 90% bro. Kwa huu mchakato uliotokea ni bado ni ya producer. Rayvanny mwenyewe akizingua anazinguliwa. Dakika 0.
Rayvanny mbele yeye atang'oa vocal na lyrics, lakini beat siku zote tunajuaga bado ni mali ya producer Maisha Buku 100%, yani hizo ni haki zake. Kamanda, unafanya zaidi ya muziki. Yawezekana kuna kijana ambaye anakutazama saizi anaweza akatamani kwa namna moja ama nyingine, da yule bro bwana, mimi natamani kufanya naye kazi. Unafanya vipi kazi na wasanii na mtu ajipange vipi? Lakini je, ni kazi zipi zingine unazozifanya mbali na muziki?
Kazi tofauti na mziki, mimi biashara tu za kawaida ambazo za kubadilishana tu mikono na binadamu wenzangu basi. Kingine mimi kwa watu wanaofanya movie nafanya sound track. Nadhani Snake Boy unaiona inavyofanya vizuri. Ya Snake Boy ndio filamu bora sasa hivi Afrika na nje ya Afrika.
Boy ya Clams ndio?
Ya Snake Boy ya Clamvevo. Ya kwa hiyo sound track zile nafanya. Kwa mtu ambaye anahitaji movie kufanya sound track ani DM tu. Ya Instagram natumia jina la Hamis Kamanda, Facebook na namba zangu za simu nadhani ni taji, si unaruhusu?
Anyway, yawezekana kuna mtu anatamani kufanya kazi bwana, just once.
Yeah, sure. 0657 30 15 63. 0657 30 15 63.
So kwa msanii yeyote ambaye anatamani pia kufanya kazi ni jina hilo hilo Hamis Kamanda.
Jina hilo hilo tu Hamis Kamanda. Yeah.
Chochote cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania ambao vijana tunajitafuta saizi na wanaamini kwenye vipaji?
Naweza kusema tu kwamba tukaze pia vile vile mashabiki kama mashabiki nawaambia vitu vizuri vinakuja vingi mno. Yeah.
Maneno yao wengi bwana, huwa wanatuahidi vitu vizuri vinakuja, mwisho wa siku wanakuja na skendo za ajabu. Mimi naamini kwa Hamis Kamanda hatutarajii hayo. So we have to support each other, tuende tumsupport Mwamba, lakini pia ametaja mawasiliano yake na Instagram pamoja na Facebook page yake. Anapatikana kwa majina hayo hayo, Hamisi Kamanda, huachi nafasi. Anapatikana Hamisi Kamanda ni mmoja tu ambaye okay, yes, mpaka TikTok.
TikTok kote.
Mcheki jamaa, fanya naye muziki kwa bei nzuri kabisa. Sometimes tunaangaliaga vipaji zaidi kuliko hata pesa. Binafsi huwa naamini kwenye hilo, naamini hata Hamisi atakusikiliza. So hii ni Hatua TV. Kipi nimesahau kumuuliza na unatamani kukifahamu? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Next time nikikutana naye, taanza na swali lako. Hatua TV with you everywhere.